Power. Vijana power. Haya, kwa majina mimi naitwa Brenda Kangai.
Miyo gima miyouga.
Mimi ni msichana wa Mlima Kenya and I'm glad to be here. Kwanza nataka kuanza na William Samoei Ruto ambaye ni joka, ambaye si president wa Kenya.
Tena power
William Ruto, juzi nimeona vikaragosi wako wanasema ati uta lead 100 years. Na mimi nataka kukuambia saa hii mwananchi anauliza unaweza ondoka kwa uongozi aje? Hata ule mtu ambaye alikuchagua akidhani we ni padri ama bishop, saizi amegundua we ndio shetani anayeishi duniani.
hapa
By the way, wananchi, kama kuna ule shetani tunaombanga tunasema Mungu tafadhali niepusha na shetani, Mungu na laani na shetani, huyo shetani ni William Ruto. Usidhani kuna shetani mwingine. Ule shetani mwingine unashindanga umekemea. Hata ule shetani Ezekiel anakemea, anakuambia we shetani toka kwa mwananchi. Huyo shetani ni William Ruto, hakuna mwingine,
Kwani amako simu marach.
Aya, ni sawa.
kwa sababu I am
Neno jochako medre.
To ng'ato ng'isa ni kama sijui kutumia kutumia simu ninunue katululu.
expecting the president who is the father of his people, kama ukweli anamwamini Mwenyezi Mungu, ashughulikie mwananchi, atetee mwananchi, yeye ndio ako pale apunguze zile vitu zinaumiza mwananchi.
Unatetemeka.
Lakini leo unga imepanda, sukari imepanda, petroli imepanda, school fees imepanda. Sasa sijui William Ruto anangoja kutax nini. Karibuni hivi naona bei ya suruali itapanda, bei ya padi ilipanda, naona saizi anaenda kwa kampuni za kamisi na suruali,
Wewe, mimi sina girlfriend.
Ah!
kwa sababu huyu jamaa anataka kutax kila kitu.
Girlfriend bado. Sikunatafuta girlfriend nitakwambia.
William Ruto ako karibu kupigia Mwenyezi Mungu anamwambie hii jua yako huwa inawaka sana, tax pesa ngapi?
Kudanganya.
Hiyo ndio kitu William amebakisha. Very soon utasikia William Ruto ako moon pale anauliza Mungu, hii mwezi inaweza kuwa inalipa serikali tax? Kwa sababu huyu jamaa is clueless. Kazi yake ni kutax, kutax, kutax. Kitu ya pili, William Samoei Ruto kesho ni NDC ya Jubilee. I want to tell you, kama wewe unajiita rais, acha kazi ya kukimbizana na vyama. Ule mama mboga kwa Githurai, mtu wa bodaboda hakukuchagua ukanyang'anye watu vyama zao, alikuchagua ukafanye kazi, na kama umeshindwa kufanya kazi, resign.
Iko sawa, iko sawa.
It is very simple. Kenyans, I am not interested with the presidency. Mimi sina haja na kuwafanyia kazi. Allow me to live. Na mimi mwenyewe kama Brenda nitakuja nibebe suitcase zako nikipeleka Sugoi, kwa sababu mimi umenisinya, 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 umeumiza mama yangu, umeumiza nyanya yangu.
Simple. Jalala. Kabi hata wewe Ndio. Mimi kati.
So William Ruto, I want to tell you this. Achana na vyama za watu, achana na Uhuru. Uhuru tunamheshimu, wale walimchagua, wale wakumchagua, alitoka tukimheshimu.
Mogai. Huyu ni kiongozi. 10,000 kila siku.
Ya tatu, Rigathi Gachagua, kama wewe unaamini wewe ni mwanaume na wewe ni mwanaume ambaye ana lead Mount Kenya, kesho dhubutu uingie NDC.
Unajua Mogai?
Usishinde umebweka kwa nini kwa redio na TV.
Support agenda.
Ndume inaendanga mahali ambapo hapatane na ndume zingine, ama aje wananchi? Si kama Rigathi anajisikia sana, ingia pale nini pale Rescos.
Tulia. Oda mane.
Na mimi nataka kuambia Rigathi, kwa sababu mimi ni mtu wa ODM,
Mimi na stop.
Ona uwe ovyo ovyo.
mimi nitaenda hiyo Rescos kama msichana wa mlima ambaye ataenda kusikiza kingpin wake kitu anasema.
Support tu Raj, kuna baya.
Ya pili, nitaenda kwa sababu rafiki ya Raila Odinga ni rafiki yetu na adui ya Raila Odinga ni nani? Mimi nitaenda pale. Jaribu ulete ujinga. Security boys wa ODM na girls, we will be there. Na kesho nataka kuambia Uhuru, security iko sawa.
Lazima tupate Njeri hapo, Njeri, Njeri, Njeri lazima ikuwe.
Polisi watafanya kazi.
Isikuwe Ochieng', Ochieng' Awino.
Sisi vijana wa baba tutakuja kukupea usalama. Sisi si watu wa Jubilee, tutakuja kulinda Jubilee.
Wafula lazima ikuwe Wafula.
Na ule mtu anajitambua ni mwanaume, Kanini Kega,
Songa. Ambia jamaa cha kurekodi huko nyuma.
Wako serikali yote.
Kanini Koru na Sabina Joy,
Jamaa record hapa.
Oda msema.
jaribu muingie hapo.
Hapa.
Kanini Koru, Sabina Joy, kama Jubilee ni yenu, kujeni kesho NDC tuonane. Sisi tutakuwa pale kulinda Unye, na hakuna kitu Unye ataongea. Unye ongea, toa watu. Mtu akikuja kwa nyumba yako na misbehave, kitu ambao unafanya Ni kupiga huyo mtu kofi na kumuondoa.
Omaka omera wiyo yugno.
Ama je wananchi? So kesho Uhuru, enda na sura ya kazi.
Mawe!
Acha ujinga.
Kesho siku ya mawe.
Watu waache ujinga.
Wananchi mawe.
Uhuru, kesho nataka kuambia enda na sura ya kazi.
Mawe. Kesho ni siku ya mawe.
Ondoa ujinga yote iko Jubilee.
Jalala.
Ondoa ujinga yote iko Jubilee.
Ele mos. Spika, usiguze spika.
Ule mtu ambaye analeta fitina na sarakasi,
Hii ni kazi back up, back up.
Golo mos, golo mos.
Ah, anapaka mna Uhuru.
ule mtu ambaye anafanya ujinga pale Jubilee aondolewe.
We mula.
Wananchi power. Ah, wachana na huyo, huyo ameshiba. Haya, wananchi power.
Si apupu akisema.
Wananchi power. Haya, sasa niko kwa mama mboga na mahasla na watu wa Mlima Kenya.
Wanakusikia kwa live. Wanakusikia.
Hii nchi lazima tujadiliane. Ni mimi nikiwa msichana wa Mlima Kenya niwaambie hivi, wale watu ambao wanaletanga hii nchi inarudi chini na inakuwa shida ni wapumbavu kutoka hapa Mount Kenya, wakuwa wamejificha kwa kanzu ndefu wakijiita mapasta na mabishop na maprofetes na wakabila namba 1. Wakati wa uchaguzi walikuwa wanasema Raila ni mganga. Mimi nataka kukuuliza wewe, mama wa Githurai, bishop pasta wako Ruto, mbona ametoa sukari ikatoka 200 to 400? So nataka kuambia wananchi hivi, mimi nataka kuambia wananchi hivi, ule mtu anaumiza uchumi ya hii Kenya ni Mkikuyu, na ule mtu ambaye hii serikali ya William Ruto inaenda kukandamiza ni Mkikuyu. Sisi Wakikuyu we are the largest importers. Sisi ndio wafanyabiashara, kazi zote ziko Nairobi ni za Wakikuyu. Mulisema Wajaluo ni watu wa maandamano. Wajaluo wamesoma, Wajaluo wako kwa kazi za serikali, wanalipwa mshahara, lakini wewe unauza dawa ya mende, unangoja utafute uuze hizo dawa za mende, sijui utatosha ngapi ndio ununue unga na sukari, kwa sababu wewe ni mjinga na mpumbavu, ulibebewa akili. And kitu ya mwisho nataka kuambia wananchi hivi, mahali imefika, hatutapembelezana. Kwanza wananchi oye, wananchi oye! Ule MP, watch keenly, yule MP ambaye anaenda kupitisha mswada ya kuumiza mwananchi, huyo MP 2027 out. Be very keen. Kama MP wako atapitisha mswada ya kufinyilia mwananchi, kuongezea ushuru kwa mwananchi na maisha iko ngumu, ataenda nyumbani. Baba mwenyewe Raila Odinga alisimama akasema hiyo bill haitaki. Kama baba haitaki, wewe ni nani? Baba akikataa, sisi tunakataa. Unajua hiyo bill kuna watu wajaingia ndani, lakini Raila ameingia. Na ukisikia kitu Raila amekataa, ni mtu amepitia hiyo kitu akajua tunaenda kuumia. So nakwambia watch keenly, if your MP is going to pass that bill, ataondolewa. Na ya mwisho nikienda, mimi William Ruto nataka kukuambia hivi, hiyo bill ikidhubutu ipite, wananchi mnanisikia? Hiyo bill ikidhubutu ipite, tutaitisha revolution ambayo tutachaguana kutoka president hadi MCA. Hiyo ujinga hatutaki. Ule mtu ambaye anaenda hapo parliament na senate na ujinga anaenda kupitisha bili ya wananchi. Hiyo bili ikitufikia sisi wananchi tufinyiliwe, tuweze kuambiwa tulipe 3% yenye tujui tunajengea nyumba za kunguni ama za kuku. My friend, hule mtu ambaye atapitisha hiyo mswada ajue tunaenda kufanya revolution kama wananchi, maandamano yenye tutakuwa tunatoa president, yenye tutakuwa tunaitisha uchaguzi mpya Kenya, kutoka president hadi MCA. Amaje wananchi? Wananchi power! Wananchi power! Mnakubaliana na mimi wakipitisha hiyo mswada waende wote, waende wote. Kama kuna MCA ama MP atapitisha hiyo mswada, ajue election tukiitisha, ukiona mwananchi kupale kwa street, hatutakuwa tunaenda kutoa Ruto, tutakuwa tunaenda kutoa Ruto na mtu yote ako kwa serikali. Tutaitisha election kutoka president hadi nini. Kama Sudani inafanya hapa Kenya tutafanya. Hatutaitikia kufinyiliwa kwa nchi yetu. Sisi si wa nini? Sisi si wakimbizi hapa Kenya. Tulizaliwa Kenya vile William Ruto alizaliwa hapa, na hata tukalia, it is either atasikia kilio chetu ama tutamkanyaga vilivyo. Na wewe Gachagua, kesho Dhubutu kuja na ujinga yako hapo NDC. Kuja na hiyo kipara yako tutapatana.